Na mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa tuanzie pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imefanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na kusababisha hasara kubwa kwenye miundo mbinu ya umeme katika mji wa Konotop ulioko kaskazini mwa Ukraini. Watu 14 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo ya usiku kucha na ambayo yamesababisha kukatika kwa umeme katika makazi ya watu. Kwa mujibu wa viongozi katika eneo hilo, wamesema kumekuwepo na mlipuko 10 wakati wa shambulio hilo. Meya wa mji huo amesema kwamba mfumo wa nguvu za umeme umeharibiwa vibaya. Mji huo upo katika eneo la Sumi ambalo limekuwa likilengwa na mashambulizi ya Urusi katika wiki za hivi karibuni. Mafundi wanaendelea na utaratibu wa kurejesha nguvu za umeme katika mji huo ambao ulikuwa na wakazi wapatao 83,000 kabla ya vita hivyo. Kulingana na jeshi la Ukraini, wanasema mashambulizi katika mji wa Konotop ulihusisha ndege zisizo na rubani 64 zilizovurumishwa na Urusi, lakini wanajeshi wa Ukraini walifanikiwa kuzidungua drone 44 kati ya hizo ambazo zililenga zaidi ya mikoa 9. Inaarifiwa kuwa shambulio hilo pia liliharibu majengo 7 ya ghorofa, taasisi za matibabu pamoja na elimu, maduka, benki pamoja na sehemu pamoja na njia za usafiri wa treni. Ukraini imetumia Sumi kama ni eneo la kufanya mashambulizi ya kushtukiza kuvuka mpaka kuingia Urusi mwezi uliopita kwa nia ya kujaribu kuchukua udhibiti katika uwanja wa vita wakati vikosi vya Urusi vikisonga mbele mashariki mwa Ukraini. Ingawa Ukraini inakabiliwa na uhaba mkubwa wa risasi pamoja na makombora ya masafa marefu, imeendelea kujaribu kuvirudisha nyuma vikosi vya Urusi kwa kuzindua mashambulizi ya mamia ya ndege zisizo na rubani. Huku hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili mjini Poland ambako atakutana na waziri mkuu wa Poland Rais Duda pamoja na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo ili kujadili uungwaji mkono kwa Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi na kuimarisha ushirikiano wa ulinzi kati ya Marekani pamoja na nchi hiyo. Ziara ya Blinken inajiri siku moja tu baada ya Marekani pamoja na Uingereza kuahidi kutoa karibu dola bilioni 1.5 kusaidia Ukraini. Blinken amesema kwamba ujumbe wetu wa pamoja kwa Putin uko wazi, uungwaji mkono wetu hautapungua, umoja wetu hautavunjika. Putin hatautupia muungano wa nchi hizo zilizojitolea katika mafanikio kwa Ukraini na hakika watashinda watu wa Ukraini. Aidha, Marekani pamoja na Uingereza zimeahidi jibu la haraka kwa maombi ya Kiev ya kupunguza vikwazo vya silaha ambavyo vinaweza kutumia kuishambulia zaidi Urusi. Kupitia shirika la habari la TASS, ikulu ya Urusi imesema kwamba hairuhusu Ukraini kutumia silaha kutoka katika nchi za magharibi kuishambulia Urusi kutaongezea ushirika wa magharibi katika kuchochea mzozo huo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa Marekani kuishindikiza Israeli kutoshambulia maeneo ya kiutu. Marekani imesema siku ya jana kuwa itaendelea kuishindikiza Israeli kuchukua hatua zaidi ili kuepusha maafa katika maeneo ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Kauli hiyo ya Marekani imetolewa na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken siku moja tu baada ya shambulio la anga la Israeli katika shule moja ya mataifa ambayo ilikuwa inaopokea wakimbizi wa ndani wa Kipalestina huko Nuseirat ambalo limesababisha vifo vya Wapalestina 18. Shule hiyo ambayo inafahamika kama Al Jawini ilikuwa ikimilikiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina la UNRWA, na kwamba sasa Marekani inalenga kushindikiza Israeli kuiepusha na mashambulizi hayo katika maeneo ambayo yanafahamika kama ni ya kibinadamu. Mamlaka za Palestina zimesema kuwa mashambulizi ya Israeli katika maeneo mbalimbali huko Gaza yamesababisha vifo vya watu wapatao 34 siku ya jana Alhamisi, wakiwemo wanawake 19 pamoja na watoto kadhaa. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa jumla ya watu 22,500 waliojeruhiwa kutokana na vita hivyo katika ukanda wa Gaza wanahitaji matibabu ya muda mrefu na kwamba baadhi yao wanahitaji miaka kadhaa ili kurejea katika hali zao za kawaida. Kulingana na utafiti wa WHO wenye makao yake mjini Geneva wanasema Uswizi bado kuna mahitaji makubwa ya matibabu, iwe ya kisaikolojia ama wagonjwa ambao wanahitaji kuwekewa viungo bandia pamoja na vifaa vya kusaidia wagonjwa kutembea. Mwakilishi wa WHO huko Gaza, Rick Perconi, amesema kwamba wanahitaji msaada wa haraka katika eneo hilo na kwamba hawawezi kusubiri zaidi, huku akitoa wito wa kuwepo usitishwaji wa vita pamoja na mpango wa kudumu wa amani. Amesema kwamba tunahitaji haraka iwezekanavyo kurejeshwa kwa njia salama kwa watu ambao wanahitaji matibabu maalum kutoka Gaza hadi Jerusalem Mashariki katika Ukingo Magharibi. Tunahitaji njia ya kwenda Misri, Jordan pamoja na bila shaka nchi zingine ambazo ziko tayari kupokea wagonjwa kutoka Gaza. Tunakadiria kuwa zaidi ya watu 10,000 wa Gaza wanahitaji kuhamishwa kwa ajili ya matibabu, huku nusu yao wakiwa na majeraha ambayo yanahusiana na vita kutokana na kiwewe, pamoja na nusu nyingine wakiwa ni wale wenye magonjwa sugu. Aidha, WHO imesema kwamba inakamilisha siku za mwisho ya kampeni ya chanjo ya polio na kwamba walifanikisha zoezi hilo kwa zaidi ya watoto 552,000 walio chini ya umri wa miaka 5 walipata chanjo. Hayo yakiarifiwa, serikali ya Uturuki mjini Ankara imetangaza kuanzisha uchunguzi wake kuhusu kifo cha mwanaharakati mwenye uraia pacha pamoja na Uturuki na Marekani ambaye alipigwa risasi na kuuawa wiki iliyopita na wanajeshi wa Israeli katika Ukingo Magharibi ambao unakaliwa kimabavu na Israeli. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa vita vya Israeli dhidi ya Hamasi vimeudidimiza uchumi wa Gaza, huku hali ikiwa ni ya kutisha zaidi katika ukingo huo wa Magharibi. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba Misri imepata msaada wa kijeshi wa dola bilioni 1.3 kutoka kwa Marekani. Marekani imetangaza kutoa msaada wa kijeshi wa dola bilioni 1.3 kwa taifa la Misri, Marekani ikionekana kupuuza madai ya ukiukaji wa haki za kibinadamu ambao unaotekelezwa na serikali ya Rais Abdel Fattah. Wanasema kikawaida Marekani ingetoa masharti ya kutaka kuimarishwa kwa haki za kibinadamu nchini Misri kabla ya kutangaza msaada kama huo. Ila waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameliambia bunge la Congress kwamba msaada huo wa kijeshi kwa Misri hautakuwa na masharti yoyote. Msemaji katika wizara ya mambo ya nje Matthew Male, katika hatua nyingine, amesema hatua hiyo imechukuliwa kwa manufaa ya usalama wa taifa na kuimarisha usalama katika eneo la Mashariki ya Kati, hasa katika hatua ya kutafuta mwafaka wa kusitisha vita katika maeneo ya Gaza. Misri ni mshirika wa karibu wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati na imekuwa ni mstari wa mbele katika mazungumzo ya kupatanisha kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Tangu mwaka wa 2020 Marekani iligoma kutoa misaada ya kijeshi kwa Misri ili kushindikiza kuimarishwa kwa hali za haki za kibinadamu pamoja na demokrasia. Ila Blinken amesema kwamba wataendelea kushirikiana na Misri hasa baada ya utawala wa Abdel Sisi kuanza kuachilia uhuru wa wafungwa wa kisiasa.